Tulia. Tulia.
Unanumiza basi ndugu yangu.
Tulia.
Taratibu basi.
Tulia, simama. Tulia. Tulia, nimekwambia tulia. Kaa kimya, hamna kujibu.
Rafiki yangu.
Unajua toka nikukopeshe langu mwezi wangapi? Na kudai bei gani mpaka sasa?
Najua mwanangu. Unaenda kama 60,000.
60,000. 60,000 mpaka sasa nawe ongeza. Yaani nakupiga 120,000. Niambie siku ya kuipata hela yangu siku gani unanipa hela yangu?
Hivi mwanangu umekuelewa, meza ni ya siku 40, siku tatu nyingi mwanangu.
Siwezi kukupa siku 40, siku 40 nyingi sana, nakupa siku 3 hela yangu nakuwa nishaipata.
Mwanangu kwa kazi gani siku tatu?
Ndio nimeshakwambia siwezi kuonga demu nikuonge bwana, meme zangu kikichwa kipo kwangu, umeelewa? Yaani kana kujua kikichwa kwangu kipo kabisa, yani kipo kabisa, naweza nikakuharibu muda huo huo. Yaani muda huo ukaniona mimi si mtu mzuri, umeelewa dogo? Nakupa siku 3 hela yangu na nimeshaipata, umenisoma. Kinyume chapo nitakufanyia kitendo kibaya sana, hutanisahau katika maisha yako. Umenisoma dogo? Unajua mimi hela yangu mimi naitafuta kishiro, unajua mimi hela naipata pata vipi? Unajua mimi nina kazi mbaya sana mpaka naingiza hela mdogo wangu, kana kujua, umeelewa?
Mimi sio ndugu yangu.
Umeelewa kwanza? Mimi nina kazi mbaya sana mpaka napata hela. Unionee hivi hivi.
Nimekuelewa mwanangu.
Yaani kanali kweli.
Kanali poa, nimekuelewa.
Pumbavu wewe.
Baridi tu mwanangu. Wewe vipi wewe? Siku tatu hizo mimi nafanya kazi gani? Siku tatu hizo mimi nafanya nini rafiki yangu? Mbona unapenda kuoneana kama hivyo? Mbona ukitaka kuoneana?
Oh, wanangu na dude jipya nimeliandika sio poa.
Ah, basi ndio tabu yako wewe.
Tatizo mnanipinga wanangu.
Ujiona msanii yani wewe.
Wanataka unisikilize wewe, washikaji vipi bwana?
Anapenda sana kujikubali yani mshikaji yani hapo elewi tumwangapi ndo sawa naye tu.
Sikiliza, oh, tulieni basi niwape vitu. Mimi si mnanijua wanangu. Sikilizeni.
Ehe, twende kazi.
Leo mitungi na mikasi mwendo wa bata, full gambe na mirungi mixa na shisha. Jana nimefuata shungi kwenye mkeka, nimempiga muhindi leo napombeka yeah. Haina kuboreka mara bebe kama zote, nyembamba nyembamba yani nene kote kote. Mshike bega umpendaye, uje kati ucheze naye, chonga naye, sema naye, ukiondoka uondoke naye.
Chia. Eh. Tena.
Utajua wewe iwe loji ama geto, mkitoka nje si hayatuhusu huko. Bisho dunga dunga, huna swag domo zito, chunga ukitoka hapa usiende kupiga nye.
Twende kazi mwanangu.
Tulieni sasa. Zile katika katika wanadatisha datisha, boxer chafuka chafuka, sio mchezo. Wanazungusha zungusha kama mombo anamota hapo vinono, anaonyeshana mauwezo. Mzidi kamzidi mwenzie, ugonjwa wangu mie sijui yupi nichague.
Oya, tula basi kidogo. Sikizeni nikwambie na dogo zangu. Nasikia nguvu hapa kaja kijiweni kwa siku ya leo na mimi nina shida nayo.
Hajatokea blaza leo.
Hamjakuja mnapinga au vipi kwani? Hichi si ndio kijiwe chake au kana kijiwe tofauti na hichi?
Nguvu mida yake bado tukagi saa hizi yule.
Yaani yule mtoto kwanza hapa siku nyingi hapa kijiji hicho watu hajua hawajakula mpunga hapa. Hawajakula mpunga siku nyingi sana. Mimi namtamani yule kijana nikimwona nimchinje mbele yenu. Afu anaelekea na suka suka vipi kwani?
Hamna.
Sasa mimi namtembea mpaka gote kwake kule nikimkuta yani kule nachinja kule kule nafikia na maisana nayo kila kitu namaliza. Vijana mnakula mpunga hapa kwa siku ya leo. Msijali, mimi nitajua tu nitaishi nayo vipi. Kilo safi.
Poa bro, hamna noma.
Tuwe mikwala ujue kana mikwala.
Wewe.
Hata tukionyesha mpaka lini hapo?
Ndugu yako hapo ndugu yako.
Oa, sikilizeni.
Kanali huyo anajua vizuri kanali. Wewe kanali yenyewe akili zake mwambie mwanao bwana kama
Kamwambie mwanao.
Yule kazidi kututetemesha na nyie.
kamkosea. Kamfuate mwanao. Mwambie kwamba kanali anamtafuta. Bali kama anajua kama kamkosea, kama kwenda kumuomba msamaha au nini, mwingine afuate mwanangu.
Wewe ni wahi kwa nguvu.
Ndugu yako atamua ndugu yako.
Wewe ni wahi wanangu
Hapa mwanangu.
Mambo gani? Maskani haina amani kabisa yani.
Watu wenyewe mnawajua sana kama saizi maskani hajakuleta zingi kama ili hapa ili.
Sema kanali anatuchukulia poa sana na nyinyi jamaa.
Sio kuchukulia poa, hatujui nguvu na pengine kamkosea je.
Watu kibao mtu aliyotosha mtu mmoja, mimi najikata nyinyi naye hamna lolote.
Wewe mwanangu. Wewe nguvu.
Oa mwanangu Kanali anakuja. Alafu ujio wake anakuja na panga.
Mwanangu atafuta balaa lakini rafiki yangu.
Tucheze tena nenda kuweka hapo mwanangu.
Poa mwanangu tuondoke.
Yaani wanangu nyesi mmeamua kunikimbia. Basi nyie kama mmeamua kusema nyesi sepeni tu. Sababu mimi nimerogwa toka nipo tumboni kwa mamangu na hichi kijiji mimi cha kwangu. Kwa hiyo kama mmeamua kusepa nyesi sepeni. Ipo muda tutaonana mimi na nyie. Fresh.
Langu naona umeamua kuja kutembelea. Ila mimi naona umenisusa kweli. Nashindwa hata kunikumbuka kabisa na mimi ndo swali linoniuma hilo. Mnanisahau ndugu zangu, maisha mnavyojua kwa magumu. Lakini nafikia hatua mpaka mnanisahau kama mna ndugu.
Kaka sikiliza. Unajua likizo hii tushafunga kule chuo. Na ndio maana nimeamua kuja likizo yangu yote nili hapa nyumbani. Kwa sababu najua nina kaka na familia yangu ipo huko. Hatujakusahau kivo kwa sababu shangazi mwenyewe kila siku anakutaja. Kila siku anakutaja. Iko hivyo.
Sawa, lakini ila tambueni maisha kijijini tofauti na nyinyi mlivyo. Hakuna kazi, hakuna nini. Yaani hapa ndo nikakamua kweli wadimu naomba nifanyeje. Na kama jinsi ulivyoona hapa mmekuta na begi ni kwa nijue nipasukie wapi mbele kwa mbele.
Usijali kaka, kwa kuwa niko hapa, nimefika, kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo kuna kitu nimefikiria toka kunipotoka. Tukafagilie kaburi la mama.
Sawa, haina shida. Si mama kunikumbuka.
Siwezi kukusahau kaka.
Naistua kidogo ila sio mbaya. Hilo neno la muhimu ulokumbuka. Tutaenda, usijali kwa hilo. Ila mimi sipendi uchukie.
Sawa kaka.
Sawa, kama umekumbuka hivyo, mimi nitakupeleka. Mimi si ndo huku mnapokaa mnaniweka huku mali mkija kama hivyo. Tukafagilie turudi maana kule madafu kuondoka ndo muondoka. Ila mimi nitakupeleka fresh.
Usijali, tuko pamoja kakangu.
Hata mimi tuko pamoja.
Chumba umerudi eh? Kakako yuko wapi?
Sielewi.
Yaani kakako kasepa alipo unapajua afu unaniletea kandembe unaniambia hujui alipo, si ndio?
Sijui chochote. Na wala sijaachiwa maagizo yoyote.
Nadhani hamna hata mtu mmoja hapa sionijua katika hichi kijiji. Ila mwambie kabisa za mwizi 40. Kakako ameshamaliza siku 30 bado siku 10. Hatua ya mwisho mimi nitaishi na wewe.
Kanali amekuja hapa. Na jinsi alivyokuja, mimi mwenyewe tu kwanza nimeogopa.
Unajua mimi ukanali mimi sijui hata nitafuta nini yani. Yaani sasa sielewi. Unajua sielewi, yani kama ni chanzo jua wewe kama mtu wa pili unipa habari hizo. Unajua mimi kuna siku nimelala humu ndani. Kuna mtu alienda kunikupusha kweli kweli hapa. Kanali anakuja na panga hivi na hivi, nikakimbia. Unaona? Hivi ya pili unakuja tena unaniambia wewe. Na ndio maana siku ile mimi nikabeba begi langu ili niepuke naye huyo mtu. Sijui ananitafuta mimi sababu gani, sijamfanyia kosa lolote wala nini. Ila ananipa pressure tu katika hiki kijiji. Sasa nafanyeje dada yangu?
Kaka, wewe hujafanya chochote.
Najua mimi hapa nazidi kubebeshwa mzigo, ujue dadangu, niangalie maisha magumu, niangalie na wewe mtu tena simuelewa. Sasa hapo ninafanyaje?
Saidia hapa, naomba tuende ngazi za juu. Tuende kwa mwenyekiti, tukamshtaki yule mshikaji. Naona mimi ninakaa hapa nakosa hata amani humu ndani si.
Nisikize sasa nikwambie. Si umenielewa? Wewe usio na pressure na usije kupata faida. Si umenielewa? Mimi ukanali na maiza naye mimi. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi hawezi kunitafuta kitu, mtu anitafuta afu sielewi anatafutia nini. Sababu sijui. Si umenielewa? Ila mimi naweza usiwape faida watu. Wewe relax, maliza likizo zako fresh, nenda. Ila mimi namaliza naye. Kwa hiyo nitakuwa nachoka tu. Angekuwa ananiweza sasa angekuja usiku na geto langu ndo hapo nalala. Anakuja mchana hapa huyo kama hivyo kishaanza kutafuta tabu na wewe. Wewe anatishia amani ila mimi nitamaliza naye, wewe relax. Usiende kwa mwenyekiti wa. Najua utamuogopa jinsi alivyo ila wewe nakuomba usifanye hivyo. Au labda kuna siri naye.
Okay.
Eh?
Mungu wangu, mpaka viatu vimenitoka jinsi gani nimekumisi.
Nimekumisi sana.
Jamani, mimi tria baby.
Vipi huko?
Safi.
Umezidi kupendeza. Ah, mke wangu umezidi kuwa mzuri sana.
Jamani.
Ah, kijijini watanikoma.
Asante.
Niambie.
Shale.
Vipi lakini mjini huko?
Ah, uko fresh, nilikumisi sana.
We, hata mimi nimekumisi pia.
Ai jamani, mbona ziko mrefu?
Hamna, siku hizi nimeacha kulima. Sasa hivi napanda minazi.
Wewe. Haya bwana.
Kweli. Yaani kwa jinsi mke wangu nilivyokumisi. Twende kwanza tukaongee nyumbani. Kaka mkubwa, nimeitikia wito wako.
Ndio.
Umeniita ndio maana nimekuja kusikiliza bro wangu.
Yaani nimekuita mimi leo au nimekuja hapa nyumbani kwako hapa kwa sababu moja tu. Najua demu wangu kabisa Shema, najua kabisa. Yaani nimepita mitaani huko nimekukuta nayo kabisa unaongea naye. Kwa hiyo yani kuanzia sasa wewe demu mimi naomba uachane nayo kabisa, yani umsahau kabisa wewe demu. Yaani uone yani kama ulivyochaziwa kwa mamako na wewe demu ndo achane nayo hivyo hivyo. Sijui umenielewa dogo?
Ni rafiki ni kweli.
Ongea basi unatemeka mtoto wa kiume, ongea basi.
Alikuwa mpenzi wangu blaza.
Mpenza. Kwa hiyo kama mpenzi wako una taarifa kama wewe demu nimemchukua mpaka sasa?
Nilikuwa sijui ndo umekuja kuniambia kakaangu.
Sasa sikiliza. Yaani wewe demu mimi yupo kwangu yaani mimi mpaka nipate changu afu wewe demu ndo anakuwa huru. Lakini kwa sasa hivi naomba wewe demu achana naye. Yaani au unataka nikufanyie kitu kama nilivyofanyia Shema?
Hapana.
Unabisha?
Hapana, sibishi kakaangu.
Sasa achana na yule demu, umesikia? Sasa nataka nikukute nayo kwa hamu ya. Yaani nikishakukuta nayo tipu, yani sina habari na wewe kabisa. Umeelewa dogo?
Ndio.
Yaani achana nayo kabisa yani. Si umeelewa?
Sawa.
Shauri lako nitakupoteza.
Macha. Odi.
Eh.
Umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Swali gani hilo tena? Kwani hujui mimi nawe tuko vipi?
Hilo swala la kujua mimi nawe uko vipi sio juu yangu. Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Nisikilize. Wewe uko hapa kwa ajili ya matatizo. Na mimi sitaki matatizo. Naomba uende kwenu.
Matatizo? Mbona sikuelewi? Yaani sikuelewi.
Nisikize, nisikize. Wewe sasa hivi ni mke wa Kanali. Na mimi nishakuja kutishwa sana hapa. Nimenyanyasika mimi hapa kijijini. Na sio kama nilikuwa sikupendi na kupenda sana. Na hapa kijijini sikuwa na mwanamke wa aina yoyote, nilikuwa kusubiri wewe. Lakini kwa sasa mapenzi mimi na wewe basi. Sitaki kuumia. Habari ya kutolewa roki sijui nini nini wana kijiji wenzangu sitaki. Nitaishi mimi, nitaishi kimwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo mama, nakuomba uende. Sitaki matatizo.
Mimi mke wa Kanali mimi?
Hivyo unaelewa kabisa? Hivyo unaelewa nini nakwambia? Sitaki mimi matatizo, nimekwambia nenda, sikutaki.
Hapana, usinifanyie hivyo Macha. Unaelewa kabisa mimi jinsi gani ninapokupenda. Naomba.
Nisikilize. Hata mimi nakupenda sana. Kama unanipenda mimi, ni vyema ukaondoka. Ukihitaji maisha yangu ni vyema ukaondoka. Lakini sio kukaa hapo utanisababishia mimi matatizo. Naomba uende.
Macha.
Sikutaki. Mimi sikukute hapa. Sikutaki. Ondoka.
Macha, please.
Toka sasa kipakuta mji.
Macha.
Ah, mchumba wangu.
Chumba wako? Chumba wako mimi kivipi?
Unajua mchumba wangu kivipi? Utaelewa tu, usijali. Sio nataka kuelewa. Zibaki bado siku tatu, alafu utajua mimi mchumba wako kivipi.
Ah, Shaima. Upo? Bwana karibu sana. Kiukweli umenenepa na leo napata lile jibu kwamba duniani hakuna mtu mwembamba. Uliondoka hapa mdogo mdogo mchanga mwembamba, mtu wa kutamani. Sasa hivi umekuja bonge la mama hilo. Miraba saba wenyewe nakwambia. Mpaka nakuangalia unanichanganya sasa mwenyekiti wako. Nakosa pointi ya kuongea, najikuta narudia rudia maneno yale yale tu, unanichanganya. Na kama ulivyoniacha mwenyekiti wako hapa kijijini ndo mie mie. Na mke ndo yule yule mmoja, na dini ikiwa imeruhusu kwamba mnaruhusiwa kuoa wake watatu hata wanne kama una uwezo nao, lakini na nikijiangalia mimi pumzi ipo. Uwezo nao, ushindwe wewe tu. Mimi pumzi na mke wangu nilijaribu kuwa mke wa pili alinishindwa mwenyewe, nilimuonesha shughuli mpaka akafa. Kwa hiyo bora kama umefikiria fikiria kwangu mimi hamna shida, ila nikukaribishe sana na nikuulize za huko mjini. Ehe, huko mjini kukoje? Habari za huko ni zikoje?
Salama za hapa kijijini.
Huku heri, kama huko ni salama, huku ni heri kabisa, na kukuchi kuna kucha. Kiukweli jua kali kama unavyoliona, mimea yote imekauka, huko mashambani hakuna cha mahindi, mchele wala maharage wala karanga hakuna, jua linapiga mno. Sasa hivi hela hakuna kabisa kijijini. Mtu kama ulikuwa na vitunda vyako umeviweka ndani, labda una miti yako ya minazi ama ulikuwa na mifugo yako, ndo tunategemea vitu hivyo. Ila mwaka huu mvua kakataa kabisa kushuka. Lakini kwenye swala la vilimo na vitu vingine vyote vimekauka.
Poleni sana.
Ah, ndio hivyo bwana, tunamuomba Mungu hapa, tunasubiri mwezi wa 12 huyo mvua aje ashuke, tupande pande walau vihindi ili maisha yaende.
Naona. Poleni sana.
Ah, ndio hivyo bwana, tushazoea.
Bwana mwenyekiti, mimi nimekuja na tatizo hili.
Kuja juzi tu hapa kijijini unaona shida. Hela sina. Kwa nimekwambia kwamba mimi yani mimi nakuwa na visababu sababu vyangu vidogo vidogo tu, akija bwana mimea haioti huku na kwa kisababu labda naumwa, lakini mtu atakuomba hela tu, mimi hela sina mama.
Mwenyekiti, sio pesa. Ni kuhusu kijana huyu anaitwa Kanali.
Oho.
Ananitishia sana maisha. Sasa mimi nakuwa ninakaa nyumbani sina amani. Namfikiria yeye tu, ananiambia bado siku 3 sijui atakuja kufanya vitu gani gani vya ajabu, sielewi. Sijui anadaiana nini na kaka, mimi siwaelewi kikweli. Kaka naye nikimuuliza anasema hadaiwi chochote. Kanali kutana na mimi ananitishia maisha. Nakuwa sielewi kabisa, yani sielewi kwa kweli.
Kanali. Huyu Kanali ananitafuta nini mimi? Kila siku kijijini hapa ni Kanali, Kanali. Akukuchi Kanali, Kanali. Kanali mwisho atakuja kuwa kamari sasa. Manake kila kitu kichafu, kila kitu kibaya ni huyo Kanali tu, yeye kawa nani? Na wewe unakubali vipi kuingizwa katika kitu ambacho wewe husiki nacho? Na Kanali anakuingiza vipi? Anaanzaje kukuingiza Kanali na wewe unakubali tu kuingizwa kirahisi rahisi tu? Wewe umekubali kuingizwa? Haujakubali kuingizwa eh? Eh, hiyo ndo nzuri, anakuingizaje katika kitu ambacho wewe kikuhusu? Agombane na kaka yako aje kukuingiza wewe, umeona wapi hiyo? Sasa basi, mimi nikiwa kama mwenyekiti ndo jeshi la polisi, ndo serikali ya kijiji chetu, nitajua nifanyeje juu ya huyo Kanali. Huyo ni mikwala tu, asikutishie. Hana chochote atakachokifanya kibaya, hakuna chochote kibaya kitakachokuzuru wewe. Kwa chochote kile atakachokifanya mimi nitamshughulikia, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha Kanali namfunga, nampoteza katika kabisa katika uso wa dunia. Wewe nenda nyumbani mama, kajambe, pika ule, kama una kubwa ingia chooni piga, ukiwa na ndogo umepita mtaani kwake labda choo kiko wazi, ingia piga ndogo, nataka nimuone anakufanya nini. Mimi sasa nitakachokufanya ndo nitakachomfanya yeye. Chochote nilikufanya yeye ndo naenda kumfanya yeye. Sawa? Wewe nenda nyumbani katulie mama. Jamba kwa raha zako.
Sawa mwenyekiti. Nitashukuru sana kunifanyia kazi.
Ishi nenepa kwa raha zako, imba taarabu za mwambao, ukitaka kuimba za jahazi sawa. Wewe nenda tu. Sawa?
Nitashukuru kunifanyia kazi.
Sawa, lakini wewe unakuja kunitembelea.
Sijali.
Mtoto huyu kakua nyinyi. Du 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Aha. Aha. Yeah. Oh no. Yap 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 yap. E bwana e. Yap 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 yap. E bwana e. Du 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 du. Mtoto kanichanganya au nyinyi? Mara wao anakuja, wewe nimekukubalia ujue mwenyekiti, mimi muda mrefu nilikuwa nakuangalia na kupenda. Ndevu zako zilivyokaa kama umenichanganya. Najikuta nimemwacha rahisi. Naingia ndani, bi mkubwa anambia nenda nyumbani kwanza kidogo kwa bi mkubwa kamwangalie mama anaumwa. Natulia na mtoto kanipenda mwenyewe. Anasema si basi nakula alikasuku sijui. Alikasusu mujalabu. Mtoto ni nyingi jamani, Mungu anaumba huyu. Sijakanisikia. Wewe Binyakomba. Kalala. Wangu huyu.
Halo, oya oya humu ndani oya. Alikuwa ndani atoke basi. Hamna nyamaza, mnajifanya mupo hapo. Wenyewe ndani. Oya naongea. Sasa muda wote mimi napiga kelele, kumbe humo ndani na nyamaza ili iweje?
Karibu.
Nimemkuta kako.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Sijui.
Unakumbuka kama za mwezi 40? Ameshamaliza 30 kakako. Alibakisha siku 10. Zile siku 10 nadhani leo zimewadia. Haina michelezo, haina nini, au sio? Kwa mimi leo naishi na wewe, au sio? Bwana wewe, tuondoke, tuondoke. Leta ubishi, au nabisha. Leta ubishi. Leta ubishi. Sibishiwi. Tunasepa na kijiji. Leo najichukulia ngoma kiulaini kabisa. Mwali anakula cholo, nyama nyama nyama, mwali anakula cholo.
Dada yako.
Mbona kafanyeje?
Dada yako amechukuliwa na Kanali.
Kafanyeje?
Dada yako amechukuliwa na Kanali, ameondoka naye kwake.
Akafanyeje?
Yaani Kanali nimemkuta kambeba dada yako juu juu anaondoka naye kwake.
Ndio mimi sio mimi ndio nyumbani sasa umesikia?
Yaani ninachokwambia hichi ninachokwambia.
Sio kuna habaya juu baadaye.
Hichi ninachokwambia ndio hivyo hivyo amemchukua ameondoka naye kwake. Yaani fanya haraka umwache.
Baridi niache basi.
Nenda basi. Ah.
Yaani nyinyi washikaji watu wengine mnawachokoza. So watu kabisa nyinyi mnaona jinsi walivyo. Haya bwana.
Dada! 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 Ah! Dada! Dada!
Mrembo. Umeingia kwenye 18 leo. Ndio chokana kitaka kakako hichi. Yaani hakikisha sitokuachia mpaka namtia mkononi kakako. Kinyume cha hapo nakula unyumba tu ndani leo. Kiulaini kabisa, hata pressure sina. Kilo safi haipingwa haifanyi nini yule. Naenda kula unyumba leo. Kiulaini kabisa, sina ngende, sina nini.
Sasa ugomvi wako na kakangu mimi nahusika vipi hapo?
Unahusika tu. Ungekaa usiku ungekaa katika geto langu leo. Unahusika tu, utajua tu. Yaani kakako amekaa na deni langu mwaka mzima na hakikisha na wewe yani nakaa nawe mwaka mzima kilo mbaya ndani nafanya ninavyojua mimi kwa siku ya leo. Mpaka nimtie mkononi kakako.
No, usinifanyie hivyo naomba.
Itakuwa hivyo sasa. Unachokitaka kakako. Sasa naona nipo mgane huko. Sasa hivi bila wewe. Mimi ndo kwanza nikakutafuta kuliko hata kakako. Yaani wewe kwangu ndo dua kabisa yani. Yaani hapa kilio safi kabisa. Mule mule tu. Nakulia kwako kwa kusaidia kitu. Utalia mpaka utatoa machozi ya damu hapo. Lakini mimi mpaka kieleweke. Lia sana. Yaani wewe lia galagala fanya nini lakini hapo mimi sikuachii mpaka nahakikisha yani mpaka nahakikisha mimi napata changu. Nikwepa kwepa, acha nikwepe sana.
Kuna watu walishagombana kwa sababu ya muogo, kwa kisu wakachinjana wakigombea muogo. Mama kula muogo, tauona utamu wake. Kula muogo, tauona utamu wake. Mama kula muogo, tauona utamu wake. Umri nao sasa unaenda huo. Wewe jana nimekuona umetega mayai mawili, nimekuona. Kipindi nataka nilikuwa nakuchungulia dirishani. Asubuhi nimeamka nimezunguka hapa mitaani na kutafutia dume, nimekutafutia jogoo, nimetafuta kodi, nimemkosa. Sasa hapa cha msingi hapa, ngoja kwanza nimpigie mtu hapa aje anani. Aje hapa kushughulikia. Kuna jamaa anatumia sana alikasuku sijui alikasusu mjalabu. Ngoja aje hapa kile kibaba. Bwana Davido aje kushughulikia vizuri tu. Oh, subiri. Hapatikani. Wewe. Mwenyekiti. Nini wewe? Wewe. Nini? Ukimkuta uchi huko hajavaa. Ukimkuta hajavaa utaniambia nini mimi?
Basi naomba nisamehe mimi.
Unakuja kwa mwenyekiti, ni kiongozi wako kijijini, unanyamaza kimya, unakuja kwa mtu ambaye mwenye kijiji chake wote wananifahamu. Unafika unaniambia bwana mwenyekiti kuna tatizo 1 2 3.
Basi nisikilize basi.
Mwenyekiti nisikilize mimi mwenye kijiji changu. Unatakiwa unyamaze. Unafika unaniambia sasa mwenyekiti kuna 1 2 3. Nina shida kitu fulani, labda nimepita sehemu bondeni nimekutana na watu nimebakwa, najua nakusaidia vipi, nafanya hatua gani za kisheria.
Mwenyekiti yule ananikosea. Mwenyekiti ananikosea kweli. Nasema nimebaka. Mimi ndibako mimi kweli mwenyekiti nibako mimi.
Haina mabega ile. Unatakiwa unyoshe maelezo.
Mwenyekiti mimi hapa nina shida kubwa. Shida yangu mimi dadangu yani dadangu katekwa na kanali. Yaani mimi kanali sijui tena nitafuta nini. Wangu dadangu anaotoka mimi.
Kanali?
Kanali kaja kamteka dadangu tena wangu hata sijui kampeleka wapi. Na ndio maana nimekuja kwako mwenyekiti. Anatafuta nini mimi kanali lakini katika kijiji? Au anataka nini kwangu mimi kanali? Mbona nashindwa kumuelewa mimi? Hii tibu ya pili mimi kanali kitu ananifanya sio. Au da kupusha hata nilikuwa nimelala simuelewi kabisa kanali mimi. Mwenyekiti naomba nisaidie kwa hili mwenyekiti.
Hivi huyu kijana ananitafuta nini mimi? Anachokitaka kwangu mimi haswa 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 ni kitu gani? Kwa maana mimi hiki cheo changu sikukipata hivi hivi, nilipitia wakati mgumu sana kupata hichi cheo. Na kihistoria tu ambayo uifahamu leo nikupe historia ili ujue kabisa naenda ninapoenda naenda kumkomoa yule. Naenda kumuua kabisa ikiwezekana. Mimi Mwaka 1997 kama sio 98 katika vita ya Majimaji. Ile vita Majimaji nakumbuka nilikuwa mkoani, mwalimu akapanda gari akanifuata kule mkoani. Akaniambia bwana mkubwa, kuna vita, twende kuongoza kikosi cha jeshi cha Majimaji kwenda kupambana na Idi Amini. Mimi nikatoka zangu kule nikaja huku nikakuta kweli kikosi ni kikubwa, kundi ni kubwa la watu wengi, nikaanza kuwafundisha mambo ya kikomando. Kama umeona Nodi kajichora chora usoni, ile kaiga kwangu mimi kwa sababu naye alikuwa ni mmoja wa watu wa vijana wangu. Nikaanza kuwafundisha, nikawakochi wanajeshi, nikawafundisha wanajeshi walikuwa ni wengi. Nikawafundisha wale wanajeshi wakawa waelewa, tukaenda vitani kupambana. Mimi nikawa mstari wa mbele tunapambana, wenzangu wanapigwa shaba wanakufa. Mimi nina mtutu wangu naenda mbele napiga shaba, napiga shaba, nikipiga shaba naenda mbele. Nimepiga sana risasi watu. Ikafika kipindi wenzangu wote wamekufa, nimeganda peke yangu. Na wale makomando wa Idi Amin wanakuja wako mbele yetu. Nawaambia vijana twendeni, nageuka nyuma wote wamekufa, niko peke yangu na kule watu kama buku wanakuja. Wakati nimeganda mwalimu pembeni anashangaa kijana wangu atafanya nini, ndo komando ambaye anategemewa nchini. Mimi nikawa sina cha kufanya, nimejikuta nimeganda vile vile kipindi wale wanakuja. Bahati nzuri kuna wazungu waliingia wakawa na mitutu yao na mabomu na makombola, ndio naona kwa mara ya kwanza bomu linapita katika sikio. Umeona hapa? Bomu linapita katika sikio linalipua mbele, wale watu wakaanza kufa pale. Baada ya kufa mimi nikachukuliwa kama kumbukumbu nikawekwa pale posta. Yule sanamu aloka hivi ni mimi. Lakini kwa kipindi hicho sasa ninachotaka kukifanya mimi nataka niweke heshima katika kijiji, iwe fundisho kwa huyo anayejiita kanali, awe koplo, awe soja. Nataka niweke fundisho kwa wanakijiji wote wasirudie haya ambayo yanafanyika. Sasa cha msingi mimi nataka nionyeshe kwa sababu gani nilioko pale na mwalimu akanichagua mimi niwe kiongozi wa hichi kijiji toka karne hiyo mpaka leo. Twende. Wananchi wangu wakapata tabu wakati kwenye kula wao, mimi ndio nawategemea.
Kaka.
Angalia kitu kama
Kaka njoo nitoe hapa, nimechoka.
kutoa ndio maana
Yaani katika kitu ambacho siwezi kufumbia macho ni kitu kama hichi. Kumuona mwananchi wangu anapata tabu mimi mbele ya macho yangu. Mpiga kula wangu mimi anafanywa hivi.
angalia. Angalia mwenyewe kwanza.
Mpiga kula wangu mimi, yani mimi mpiga kula wangu anafanywa hivi.
Mambo gani unafanywa kama hivi?
Hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Yaani mimi ni mkorofi vibaya mno. Mimi kupiga mtu ni dakika moja. Yaani kumwaga damu, kuchafua uwanja huu, akaja kambale kuogelea hapa damu zikajaa. Kumwaga damu ya mtu mmoja mimi ni kitu kimoja. Yaani namwaga damu dakika, nampiga leo huyo. Haya kokote alipo atoke sasa. Sheria ndio ishafika mlangoni kwake. Nampiga leo hapa, nampiga na mwaga damu nyingi sana. Uwe shahidi. Kokote alipo atoke sasa. Kama yeye ni mwanaume anaweza kumfunga mtu hivi, atoke aje kunifunga na mimi. Unaenda wapi? Njoo, njoo. Njoo uone jinsi ninavyotaka kumwaga damu. Yaani hata ukimbie wapi utapata taarifa kijiji kizima. Huyu mimi anijui huyu. Huyu. Huyu mtu mdogo nampiga leo, nampiga mpaka namgala.
Tantalila nyingi. Ongea ulichokuwa unakiongea.
Mimi
Ongea ulichokuwa unakiongea, sio mimi.
kaka mkubwa hilo brigedia letu. Yaani katika mtu ambaye tunakukubali mpaka serikalini, yani ni wewe. Yaani wewe ni mtu mmoja ambaye nakukubali sana.
We boya tu umekuja hapo unaanza kunikandia alafu unasema mimi kaka mkubwa unanikubali unanikubali nini?
Mimi nikukandie wewe.
Sio umekuja kalima nikasikusikie. Nikasikusikie.
Nikukandie mimi, nikukandie wewe. Ah.
Hebu kaa chini, kaa chini, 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 chini.
Sawa.
Nyanyuka, piga magoti, piga magoti, piga magoti. Chini, chini, chini. Nyanyuka. Ongea chukua unakiongea nini?
Yaani umeona mimi kaka mkubwa mimi nilikuwa zangu nyumbani umeona? Yule bwana kanifuata umeona kimazingira.
Bwana gani? Bwana gani?
Si yule pale dogo yule.
Yupo wapi?
Kakimbia bwana manguvu lazima nguvu unaona? Kanifuata mimi kaniponza shobo hizi hapa kaniambia twenzetu nini kuna shamba letu limeungua tu tukapiga mgambo. Na nimekuja huko mazingira hapo lakini mimi sijakusudia kwa mkubwa.
Afu huyo mtu ulionitajia na mind kishenzi katika line yangu. Yaani wewe akiingia katika line yangu mimi na mind kishenzi huyo mtu unitajia.
Yule alokukanyagia hawezekani
Yaani huyo mtu mimi na mind, yani nikimwona muda huu nachinja na kata na funua na zika leo hii, yaani huyo mtu unitajia.
hawezi kufanya wewe hivyo. Afu yule unajua yule mwana yule wewe yaani yule piga huwa mwanangu, yani yule pale yani yule anaukanyagia sana, sio poa yani, afu muuni
Sikiliza nikupange sasa. Umeongea sana, mimi nimekusikiza muda wote. Mimi hapa ninachotaka hapa mimi kwanza uniimbie langu jicho. Ukishaniimbia langu jicho afu nitajua mimi na wewe tunaishi vipi. Imba langu jicho sasa.
Mimi sawa sawa, langu jicho, langu jicho, langu jicho, sibandui mkono wangu, pala papa papa pala papa papa pala papa, nang'ang'ana nang'ang'ana nang'ang'ana, Sibandui mkono wangu pasi.
Sasa hivi dakika moja. Imba dakika moja. Inatosha, inatosha. Sepa sasa hivi sitaki kuona. Sasa hivi ondoka.
Ondoka mimi.
Oya sister. Umeona kaka yako alipokuja kunikanyagia hapa mbele ya mwenyekiti? Uliona michongo ananiletea kaka yako hapa? Yaani mimi nakaa na wewe hapa mpaka jioni, asipokuja kakako mimi nitajua mimi naenda maisha vipi. Lakini wewe leo mwali wangu kabisa ni wewe. Utanijua mimi nani kwa siku ya leo.
Nimepata maelekezo kwamba hapa ndo kwa mwenyekiti wa kijiji.
Yani mimi ndio mwenyekiti ambaye mwenye kijiji changu chote huko. Yaani ukizunguka mitaa yote na cheo changu hichi, kuna mwenyekiti mwenzangu wa kijiji cha pili naye kafariki, nimepewa mpaka kule. Kwa hiyo nina maeneo mengi ya kutosha. Sasa kiongozi, nimekuja kwa sababu ya masuala ya mashamba, nyumba, viwanja, dalali naye mimi mwenyewe. Utapata kwa bei rahisi kabisa na kuhakikishia, na tunakokea uzio wako na hakuna mtu ambaye atakayeingia katika kiwanja chako. Yaani kuhusu usalama wa kiwanja chako niachie.
Unaongea sana mwenyekiti. Sijaja kwa mambo hayo. Nimekuja hapa nina shida na kijana mmoja. Kuna kijana anafanya uhalifu mkubwa sana. Ni mhalifu, ana kawaida ya kuwinda wanyama bila kibali maalum. Anaua wanyama, zeni anakuja katika raia kama hivi, katika wanakijiji anawauzia nyama pasipokuwa na kibali cha aina yoyote.
Hebu ngoja kwanza babangu. Unajua umefika hapa, unazunguluka, kuna mtu unamtafuta, mimi sina kengele ya kijiji ya kupiga kelele kumuita mtu. Ujitambulishi wewe nani, unakuja unatamba kwenye serikali. Yaani unakuja kumtambia mtu wa serikali, afu hujajitambulisha wewe nani. Afu unamwambia mtu mwenye kijiji wake. Hebu kidogo kijana uwe na adabu kidogo.
Vizuri sana.
Hey.
Ulinipokea vibaya. Ulivyonipokea ukuhitaji kujua mimi ni nani. Moja kwa moja, kwa sababu umeshazoea kupokea watu wa biashara. Kwa hiyo ulijua kabisa na mimi ni moja kwa moja ni mtu wa biashara kama wao, watu wa kuhitaji sijui mashamba nini na nini na kila kitu. Wao upo hapa kwa ajili ya kusubiri na kutetea haki za wanakijiji na kusuluhisha matatizo yao, na ndio maana ulichaguliwa wewe.
Jieleze mbele ya serikali.
Sasa basi,
Wewe nani ndio niulize maswali hayo? Uwezi tu ukatokea tu ulipotokea unakuja unaniuliza tu.
Mimi ni afisa usalama kutoka wilayani huko mjini.
Ndio.
Kilichonileta hapa ni hicho, kumtia mbaroni huyu jamaa. Huyu kijana nahitaji nimtie nguvuni. Nimfikishe katika mikono salama. Tulioshawahi kumkamata mara ya kwanza tukampa onyo. Lakini bado anaendelea kufanya matukio yake ajabu ajabu. Sasa basi, serikali hivi sasa inahitaji kumtia nguvuni.
Kwa sababu unajua nyinyi ni wageni, umekula kwanza tukuandalie chai. Nini kuna vitafunio, mandazi unatumia kaka. Unywe chai hata kidogo kwanza umefika. Nyinyi ni watu wazito sana. Viongozi wetu nyinyi wa serikali.
Lakini pia sio huyo tu. Kwa yoyote yule ambaye amekuja hapa kujaribu kutishia amani wananchi pamoja na mali zao, wote hao nitadili nao mimi.
Sawa.
Na nimesikia sana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kijiji pia wakiwemo naye mwenyekiti, kuna vitu vingi kabisa mnashindwa kuvisimamia kimsingi. Ina maana mnashindwa kabisa wa watu kudili nao vizuri, mpaka sisi tunatoka huko mjini kuja hapa kulishughulikia hili swala. Kwa hiyo ili swala nilifanikishe vizuri, naitegemea msaada wako. Nahitaji unifikishe kwa huyu kijana anapopatikana nimtie nguvuni.
Baba yangu Kanali yupo. Kanali yupo na hakuna mtu katika kijiji hiki anasumbua kama Kanali. Kanali mkorofi. Yaani ninapozungumzia wakorofi, Kanali mkorofi. Kanali ana mapigo ya ajabu sana. Kuna siku kanipiga bao shavuni nikavimba kwenye macho. Umeona hapa katika duara kama kuna nani duara limepita ni yeye kofi lake. Na leo katoka kunipiga.
Mwenyekiti. Mwanamke.
Sasa kiongozi, naona unanikashifu. Wewe mke wangu wa nini?
Una watoto?
Kama kunifunga nifungeni bwana. Mke wangu anaingilia nini na mada yangu mimi na wewe?
Una watoto?
Watoto wapo kutosha.
Sasa mbona unajishusha heshima yako? Naomba utekeleze swala ambalo nimelihitaji kutoka kwako.
Sasa kiongozi, mimi nitakupeleka. Na sisi sio kama hatupendi, kama mimi napenda sana kumshtaki Kanali kwa sababu kijijini kwetu tulikuwa na tumbili, ngedere, anakula mpaka ngedere, kijiji kimebaki na ngedere wawili tu kwa sababu yake huyo Kanali. Sasa muda mrefu nilitaka kuja kushtaki, lakini Kanali akikukuta anakupiga, anakunyanyasa. Sasa mimi nakupeleka kwa Kanali, lakini nakaa mita 10 kama corona, nakuonesha nyumba ile, uende mwenyewe ukapigwe, uje kuniambia mimi huyo Kanali mtu gani. Twende, twende.
Sawa, usijali.
Twende sasa hivi, twende, usijali, twende. Ukapigike huku.
Fiki kituo cha polisi kwangu nisije nikapigwa, anapiga yule baba nyinyi. Kana piga mkewe kumbe mtu. Wewe nenda pale.
Basi sawa. Wacha mimi niende.
Kaka mkubwa. Na kukubali sana miaka buku, miaka 800,000. Starring wetu katika viunga hivi ni Maki da Casco. Check maneno. Akawa tayari kwenda kutamaliza. Anakwenda kufanya vitu vyake pale. Starring wetu ana urefu wa inchi 6 na futi 8, amezaliwa Bombay na anaongea Kihindi, Kihindu na Kiingereza. Check maneno. Bwana, yule atakuja kupigwa yule.
Kaka, kaka naomba nisaidie nitoe hapa. Naomba nisaidie.
Wewe nani kama nani? Wewe nani? Mbona fungua kapa wewe kama nani?
Mimi ni afisa polisi kutoka wilayani. Kwa sasa uko chini ya ulinzi kwa makosa ya kufanya ujangili katika misitu na uhalifu mwingine kadha wa kadha katika kijiji. Huyu ni binadamu. Kwa nini umemfunga kama mnyama? Na kufikisha kituoni ndio ukajibu vizuri mashtaka yako.
Sikiza dogo nikwambie. Wale kutuma wameukanga. Yaani katika mtu mbaya katika kijiji hichi ni mtu mbaya sana. Ila wewe na sana ulikofahamu mpaka umekubali kuja. Kila wote wananijua mimi nani.
Ndio maana niko hapa naondoka na wewe.
Mimi ndo nimeshakupanga.
Sisumbui.
Yaani usumbui kwa lolote. Na ninachokwambia.
Baba, kwanza nikupe shukrani na pongezi kubwa sana. Kwa heshima na taazima, ningependa kutumia nafasi hii kukushukuru sana kiongozi. Yaani shukrani zangu za dhati zikufikie kokote ulipo, na natuma salamu kwa watu watatu. Yaani waelewe kabisa kwamba mimi nimeridhika na kazi uliyoifanya kiukweli. Huyo bwana alikuwa ni bwana katili sana katika hichi kijiji. Mbali na ukatili wake kweli alikuwa ni mwindaji wa haramu wa wanyama pori. Na akiua wanyama pori huko anakuja kulazimisha watu wanunue nyama hizo kilazima, na utanunua tu kwa miguvu yake. Na mbali na hicho, kama nilivyokuambia muda ule kwamba uwindaji wake huyu amemaliza ngedere na tumbili wote katika kijiji. Ngedere na tumbili pia alikuwa anakula huyo. Wamebaki ngedere wawili na wote madume, sijui alikuwa na maana gani. Kala ngedere wote hapa kijijini. Mbali na hicho, nina siri nataka nikupe ambayo hii siri serikali ilikuwa ijui pia nacho anakifanya huyu. Ana siri nzito. Huyu bwana pia alikuwa anahusika na masuala ya uvuvi haramu. Juzi nimeenda mtoni pale alikuwa anaoga. Mimi niko upande wa huku, yeye yuko upande wa kule. Naangalia katika maji nichote maji nakuta samaki wote wamekusanyana wako upande huko, wanakumbatiana, wanatetemeka kwa kumuogopa huyu bwana. Kwa hiyo kwa heshima na taazima mimi nikuruhusu kabisa huyo mchukue uende naye akakutana na manyampala huko mbele ya safari yake.
Mimi nafikiri hauna haja ya kunishukuru mimi. Mimi nimewajibika, nimekuja kufanya kazi yangu. Nitamfikisha katika vyombo vya kisheria kwa sababu pia tuna ushahidi wake wa kutosha. Kuna picha zake ambazo zimepigwa akiwa msituni akifanya matukio hayo. Nitamfikisha mahakamani. Nataka nikupeleke sehemu ambayo ukakutane na vidume wenzio. Sawa? Ukakutane na unasikiaje kwa mwanaume wenzako wanaolewa? Wanaolewa vipi?
Na madevu hayo.
Nataka nikupeleke ukakutane na wanaume wenzio. Ukakutane na vidume vya kweli. Nakuonea. Si unasikiaga kuna wanaume wanaolewa huko? Sasa huko utaenda kuolewa na wewe utapata mume bora kabisa. Atakufundisha jinsi ya kuishi.
Na madevu
Unasemaje? Mimi nafikiri ni kutoa wasiwasi. Atafikishwa katika sehemu salama. Na sio huyu tu. Akitokea kijana mwingine wa aina yoyote na mtu yoyote atakayejaribu kuvunja sheria katika kijiji akasababisha wananchi wakashindwa kabisa kuishi kwa amani, na yeye nitamfikisha sehemu ambapo huyu naenda kumfikisha hivi sasa. Wasifanye matukio yao alafu nyinyi mkajaribu tu kuwafumbia macho kwa sababu tu mnamfahamu ni mtoto mtu fulani, au kwa sababu tu alijaribu kukulimia shamba lako.
ni huyu,
Anasababisha raia wanalala saa 10, wanashindwa kwenda mashambani vizuri, watoto wanashindwa kwenda shule. Amekuwa ni nani huyu? Kwa hiyo niache angalizo hili kwako wewe. Tena na bora nilivyokufahamu vizuri wewe. Mimi nitakuwa na dili na wewe na kila kitu.
Mimi tena kaka.
Kuwekeni hapa ili mjaribu kukizi matatizo ya wananchi. Mtatue matatizo yao vizuri kabisa bila wasiwasi wa aina yoyote. Lakini si kujaribu kuwakandamiza wananchi.
Wewe. Umeelewa? Umeelewa? Tunaambiwa wewe hapo usikii kama unaambiwa hapo.
Nitajaribu kumfikisha sehemu husika, na si huyu tu, yoyote atakayejaribu kufanya mambo nitamfikisha huko.
Wewe nenda naye tu baba. Nikutakia safari njema. Ukipungikia nauli huko njiani mazola niambie tu. Lakini mboka na ni mind kaka. Usinanga jicho hilo usije nikakuota.
Wewe mwanao. Inuka. Hebu inuka.
Inuka.
Ongoza huko mbele twende.
Sasa ukisikia mkono wa sheria ndio huo. Ili nimefanya kama fundisho tu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji hiki chote, kwa sababu mwenyekiti mwenzangu amefariki, mwenyekiti wa kitongoji chote hiki, na nakaribia kuwa diwani wenu. Hii nimefanya kumpigia huyu, ni askari mkubwa sana. Ukisikia askari mkubwa ni yule. Yule mafunzo yake kayapata China, German na Marekani. Unavyomuona cheo chake cha uaskari alipokipatia, yule ni mkubwa sana yule. Nikampigia simu moja nikamwambia mwenyekiti, katika kijiji changu nina matatizo, nataka afande aje hapa mara moja. Na ndio maana muone nimemkolomea, nikamwambia nitakuja nifanye kitu cha hatari sana. Na ni bora kawahi kuja kufanya, ningefanya mimi. Yaani ningesubutu kunyanyuka mimi kwenda kufanya mimi kwa yule kanali, ningeenda mimi. Sasa cha msingi mimi nikupe pole. Nikupe pole sana kwa matatizo yote yaliyokukuta, kwa heshima na taazima, na nikutakie safari njema, uende nyumbani ukamtoe kakako shaka. Manake yuko lezi kama kiberenge, hatulii kwa sababu yako. Nikamwambia tulia, nitafanya kinachowezekana mpaka wewe ukombolewe. Nimetuma majeshi yangu na kweli umekombolewa. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani, nikutakie safari njema, mambo mengine yote niacheni mimi. Sawa?
Asante.
Haya. Mambo gani meusi naleta? Mimi ni mkali sana. Hapo hujui kama mwenyekiti ni serikali. Hivi yule baba anajiamini nini? Kampiga gumi kala chini. Ila mimi simuogopi. Siku nyingine akija kaniletea mikono, oh, nitadili na sasa mimi kashani ngona hata nimembeba sungura pole. Huyu vipi, namna gani huyu? Mimi napenda, mimi sipendi upombo. Ujinga ujinga sipendi mimi. Wala nini huyu? Machimbana mikwala hapa, ngoja nikalale.
Pole sana kukukuta.
Asante. Kwani kaka, ni mzigo gani hasa alikuwa anakudai yule kanali? Au ni pesa gani? Ni kitu gani nisichokuwa nakielewa hapa kinachoendelea?
Yaani ungekuwa unajua sababu ya hii pesa na wala hata usingeniuliza swali hilo dada. Unazidi kuniumiza moyo wangu sana. Ila nitakuwa na furaha sana kwa kukuona uko salama. Ukitaka kujua siri ya hii pesa, sijajua nani atakuwa mnyonge kwangu mimi na wewe. Sababu ya hii pesa wewe ndo chanzo mpaka mambo yote.
Kaka, kama hivyo unajua shangazi amejitolea kuniendeleza kimasomo, natakiwa ni nishafika, ila sasa changamoto inakuja kwenye nauli.
Mwenyewe nafikiria swala hilo sana, na mwingi sana nafikiria. Na napambana kweli kuhusu swala la nauli. Kila kiangalia hapa kazi sasa sijui napata vipi. Ila kuna plani moja hapa nataka nifanye. Nitaenda kwa kanali kwanza kajaribu kuniazima pesa. Itakuwa itawezekana nikupatie wewe.
Naomba pambana, si unajua sihitaji kuishia hapa tu, nataka nifike mbali kimasomo.
Ila unapoenda uende ukasome. Na usisahau pia na mimi. Hilo ndio yaani hilo ndio nasisitiza sana.
Nakuelewa kaka,
Na usikose kukumbuka na mimi.
sitaweza kusahau.
Utakondoka kwa raji kama umetupa jongo na mti wake oho.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Maisha kwa unaona na hela kunaenda na kopa mimi hela na kopa. Unaona na kopa atakuwa ilipo. Na kaka unavyojua nauli hela ile kazi sina, nauli tena inatakiwa.
Kwa mgongo unaniuma. Unaona huko? Hatari sana, nimelima sana. Yaani inawezekana hata nimelima eka moja. Mgongo wote unauma. Usishike hivyo sasa.
Taratibu. Pole.
Asante mke wangu.
Baby, unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Si unajua shangazi amejitolea mimi kwenda kusoma kule mjini.
Hilo nalijua sana. Kwa shangazi yako amejitolea wewe ukasome mjini.
Ila changamoto inakuja sehemu moja. Kwenye nauli.
Nauli. Nisikize mke wangu. Swala la nauli nilitamani sana nikusaidie. Lakini mimi sina. Unanijua mwenyewe nikiwa na hela niko vibaya sana. Ila nitajitahidi, nikipata lazima nikupe mke wangu. Hatuwezi tukaishi hivi, mimi sijasoma, wewe hujasoma. Hatuwezi kuwa na familia ya wajinga. Mimi nimefurahi sana wewe kupata hiyo nafasi ya wewe kwenda kusoma. Lakini nauli tu mimi kwangu nimekuwa ngumu. Na kijiji hichi sina pesa kwa sasa hivi. Vibarua venyewe ndio hivyo, nalima we, hapa nalipa madeni, hela nimeshakula kitambo.
Ila unajua nini? Sijali sana kwa sababu kakangu analipambania hili.
Shemeji. Sawa, kama shemeji anakupambania, ila nachokuomba, naomba ukasome sana. Hali ya sasa ni ngumu sana, naomba ukasome. Usifanye mchezo huko mjini. Nakupenda.
Sijali kipenzi, naelewa. Pia nitafuata kilichonipeleka.
Sawa. Tena afadhali umekuja bwana. Na maharage yangu nimeyaweka tangu jana. Sijui mambo ya shamba shamba. Nilijua hapa lazima utakuja tu, ndio maana nimekalia kigogo hiki. Kwa hiyo naomba nisaidie bwana hapo kuyaunga unga. Alafu uje ndani tuongee vizuri.
Mvivu kama nini?
Ah, hamna, umeshakuja wewe tena hapo. Kila kitu kitaenda sawa. Niko ndani basi hapa na nani?
Kama kaa vipi tu?
Fresh habari.
Ah, fresh bana, mimi katika harakati zangu nimehangaika, nilikuwa na shida kishenzi.
Ndio dogo.
Tena shida kubwa, sio shida kubwa nyingi sana.
Usizunguluke dogo, ongea kifupi, mtoto wa kiume mdogo wangu, ongea.
Kwa shida kama 100,000 tu. Ili mdogo wangu apate kwenda kusoma. Afikie kama mazingira ni wewe ndio kama mtetezi wangu. Naomba, ndio maana naona kama mnyonge fulani yani.
100,000 mdogo wangu sasa kukuficha. Sasa mimi mwenyewe toka asubuhi ninapokuambia hapa nimetoka katika mitego yangu huko polini, ndio narudi kitaa saa hizi niwatembezee tembezee washikaji kijiweni nipate hiyo hela. Lakini katika kupiga piga huko mimi hapa nina kiasi cha pesa kama 60,000 mdogo wangu. Hiyo hela mimi naukabidhi tukawa wawili. Sijui ushanielewa mdogo wangu. Yaani hichi kiasi cha pesa mimi kama hivi tulivyo na ndio tulivyomaliziana hivi hivi mdogo wangu. Niambie muda gani unanilipa nikikupa hela?
Katika hela yako baba nitakupa baada ya mwezi mmoja.
Dogo, sinanielewa kimya bla zako, sinanielewa michongo yangu.
Mimi nakuelewa mwanangu.
Hela unajua mimi naitafuta kishida mdogo wangu.
Nakuelewa mwanangu. Mimi hata sikupingi, nakuelewa.
10, 20, 30, 40, 50, 60 dogo hesabu hela hiyo.
Nashukuru baba.
Hata babako mzazi ukimpa lazima hesabu, hakikisha hela.
Baba imetimia ndugu yangu.
Imekamilika mdogo wangu hela.
Imekamilika ndugu yangu.
Umeniambia kwa muda mwezi hela yangu ile nale nale, au sio? Haina ngenja, haina nini?
Ndio baba.
Yaani nakupa tukiwa wawili na tunamaliza tukiwa wawili. Sina shahidi, sina nini dogo.
Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Mahakamani utaenda wewe, unanielewa?
Nashukuru baba.
Kiroho safi. Mimi ngoja niwabane bane mitaani.
Ah, poa.
Kipenzi.
Kwanza mbona asubuhi asubuhi? Vipi?
Hamna, nimekuja na jambo moja hivi.
Wewe na vitu vyako haya nini?
Ile safari yetu ile imewadia.
Wewe. Yaani usiniambie unaenda mjini. Nasema kweli?
Kweli.
Kweli. Ah. Mungu mkubwa. Ah. Kwa hiyo lini unaondoka?
Kesho.
Kesho? Kwa hiyo unavyoniambia unavyoondoka hapa ndo hatuonani tena.
Tutaonana, si nitakuja likizo.
Ah.
Kumbe ukisoma kuna likizo.
Ndio. Hata hivyo nashukuru sana. Kakangu amenipambania, amenisimamia.
Kweli.
Kila kitu kipo sawa kabisa. Kwa kesho mapema sana.
Basi itakuwa vizuri. Ila naomba ukasome huko. Usome?
Me.
Usome. Sasa mtoto, nilikuwa na mpango kwenda huko kumaliza kibarua changu. Ila kwa kuwa umekuja nimegaili. Njoo ndani nikuage. Unashangaa nini? Njoo nikuage. Uondokaji gani huo? Hem, njoo huko nikuage. Hem, njoo bwana.
Nashukuru. Na kama naomba kuomba
Sawa kakaangu. Taenda nitafuata nilichokipata. Sitafanya kitu kingine tofauti. Naenda kupambania maisha yetu. Tuko wawili tu, mimi na wewe kakaangu.
Mimi nimechukua mbali. Nimeondoka kila nyuma sana. Ila naomba ukasome dada yangu. Ukasome dada yangu, kwa na nyuma mimi.
Sawa.
Baba dada, naona mnipiga na kwa haraka sana. Naomba uende. Tena majonzi bure.
Baki salama.
Ah, nawe pia uende salama. Nakupenda pia dadangu. Waambike. Dadangu afike salama huyo.
Ah, kwenye hilo tu usiwe na wasi ndugu yangu bwana. Tunajua tena hapa ipo na mwenyewe. Alafu wewe tulia, tumeenda kosi shemeji. Kwacha pesa. Huyu atafika. Kama alivyokuwa anaishi hapa, basi atafika salama. Tena ndugu yangu. Ah. Wewe ni washoka.
Usishangae sana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana kakaangu kwa mzigo wote nilokuachia. Pole sana.
Nashukuru kwa kunipa pole. Hata wewe pia nakwambia unisamehe sana kama nimekuwa nimekukwaza.
Kaka, haipaswi wewe kuniomba mimi msamaha kwa sababu mimi ndo nimekuachia na mzigo. Naomba nisamehe mimi kwa kuwa lile liharamia lishakamatwa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, utaishi kwa amani na furaha.
Amekamatwa Kanali?
Amekamatwa.
Kanali huyu ndio mimi amekamatwa. Umenitoa hofu. Umenitoa, nashukuru kama amekamatwa. Tuangalie mengine dada.
Sawa kaka, nimekuelewa.